Maonyesho ya awamu ya 49 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba leo ikiwa ndio siku yake ya nane yameendelea kushika kasi hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vikiwa na kauli mbiu ya fahari ya Watanzania. Hakika ni fahari ya Watanzania. Moja kati ya fahari hiyo ni banda kubwa la VETA ambalo pia lipo kwenye maonyesho haya ya 49. Sisi Ndalimi Media, mimi ni Idi Nonga, tumekuja hapa kuweza kufahamu na kufuatilia na kuweza kujua mabanda ya aina mbalimbali, kipi ambacho ametuletea na kipi ambacho tunaweza kujifunza. Moja kati ya banda ambalo nimekuja, nimefika, nimelipenda kule ambapo nimetoka ni banda la madini. Nini ambacho mimi nitakipata kama hivi ambavyo nimefika kwenye hili banda?
Hapa kwanza, kwa majina anaitwa Tony Rogers Emmanuel, ni mwanafunzi kutokea VETA Shinyanga na soma fani ya ukataji na ung'alishaji madini vito. Kama unavyoona hapa, sisi tunahusika na utoaji elimu, mafunzo ya uongezaji thamani madini. Kama unavyoona hapa ni baadhi ya madini yote yanapatikana hapa hapa nchini kwetu Tanzania, ambapo mfano kuna amethyst hapo, kuna ruby, na maana sisi tunakata na kuongeza thamani.
Vipi haya maonyesho kwako umeyachukuaje ama umeyapokeaje mpaka sasa hivi?
Maonyesho haya ya Sabasaba yani yanatupa fursa nyingi, ambapo tunajitangaza sisi kama VETA kwa sababu ni ya kimataifa, ambapo tunapokea wageni mbalimbali ambao watakaotaka kujiunga na kozi kama hizi ambazo zinapatikana VETA.
Bwana mimi Tony Rogers nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Hakika ni elimu nzuri ambayo nimeipata hapa kwenye banda la madini katika banda hili kubwa la VETA hapa katika haya maonyesho ya 49 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba. Banda hili la VETA lina mambo mengi sana sana sana. Sasa nipo kwenye banda lingine. Bana, hapa niko kwenye banda gani hapa?
Kuko katika banda la chuo cha ufundi VETA Moshi, na katika Sabasaba hii ndio tumewaletea vitu mbalimbali ambapo tuna train ujuzi katika vijana wetu ili waweze kuja kuvi apply mtaani. Moja, tumekuja na hizi bawaba. Hizi ni bawaba ambazo sasa hivi zimekuja kureplace zile bawaba ambazo tulikuwa tunatumia bushes.
Mtu akipiga teke moja tukaingia ndani.
Lakini sasa hivi tumekuja na hizi ambazo ni imara na ziniize kuinstall kwenye kwa wale ambao wanafanya ufundi wa welding. Vile vile inarahisisha vijana wetu kuweza kujiajiri, maana ni rahisi na ni wingi kuweza kuzalisha. Vile vile tunazo sprockets hizi kwa ajili ya pikipiki. Hizi nazo tunaweza kutrain vijana wetu jinsi gani ya kuweza kuzizalisha na kuziuza mtaani kwa ajili ya kuweza kujiajiri na sio kutegemea tu katika ile fursa ya kuajiriwa tu. Lakini mbali na hilo tunayo taa hizi za sola ambazo tumeweza kudesign katika chuo cha VETA Moshi. Baada ya kuwa tunaagiza sana taa nje, sasa hivi tunaweza tunachokiagiza tunaagiza tu hii module ambayo hii ndo inayotuzalishia umeme wetu kwa ajili ya kuwasha taa zetu. Kwa hiyo hii module tunapoiagiza sasa, tunaweza tukadesign taa zetu ili ziweze kutupatia mwanga na kuweza kuongeza kipato katika nchi yetu na kwa kijana wetu. Lakini wakati tunapoagiza hii module inakuwa jambo gumu sana kuweza kutengeneza housing yake kwa ajili ya kuweza kuifix. Kwa hiyo tumekuja na hii mashine ambayo ni 3D printing machine, yenyewe inatusaidia sasa kwa ajili ya kutengeneza housing kwa ajili ya kufix hii module yetu. Kwa hiyo tunapoweza kufix module yetu kama hivi unavyoona hapa, tunaweza tukatengeneza circuit ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kupata mwanga. Lakini vile vile tumetumia material ambayo ni very easy. Hizi ni glasses ambazo unakuta watu wamefunywa something na alafu wakazi dispose. Lakini so glasses pia kuna zile chupa za glasses kama hizi vile vile zinaweza zikatumika kwa ajili ya kutengeneza taa, na hivyo tumeweza kuona jinsi gani yule kijana anaweza akajiajiri yeye mwenyewe badala ya kutegemea kuajiriwa. Katika mafunzo haya pia hii mashine inaweza ikatoa vitu kama hivi ambavyo vile vile anaweza akatumia kama decoration kwenye mahoteli, maofisini na sehemu zingine ambazo zinaweza kuwa applicable. Vile vile anaweza akatengeneza vitu kama hivi ambazo ni vel kwa ajili ya kuwekea maua. Anaweza akatengeneza vitu kama hivi vile vile kwa ajili ya kuwekea wadada wanajua, kwa ajili ya kuwekea kioo, lipstick na vitu vingine. Vile vile anaweza akachora maandishi, mfano tu wa maandishi ni haya yaliyochorwa. Mashine hii inaweza ikafanya kazi nyingi kutokana na jinsi ile kijana anaweza akaamua kufanya. Mafunzo haya tunatoa kwa mwezi mmoja tu. Vile vile wanaweza wakaprinti modo za nyumba.
Sasa hivi wengi wanatengeneza modo za maboxes, lakini sasa hivi unaweza ukatengeneza modo za plastiki zikawa nzuri na zenye muonekano mzuri na nadhifu, na akaweza kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato zaidi. Haya yote tumeyaleta huku Sabasaba ili kuweza kuboresha mafunzo tunayoweza kutoa katika chuo chetu cha VETA Moshi, na mafunzo haya ni kwa mwezi mmoja tu, mwanafunzi atakuwa ameelewa na kuja mtaani kuja kushindana na soko la ajira.
Bado upo kwenye banda la printing na hapa tuko katika sehemu ya CNC machine. CNC machine manake ni computer numerical control machine, ni mashine ambayo inafanya kazi kwa kuamrishwa na kompyuta, na kuna command language katika CNC inaitwa G-code. CNC manake ni nini? CNC manake ni computer numerical control machine. Kitu una kidesign kutoka kwenye kompyuta alafu unahamisha unavipeleka kwenye mashine. Ile mashine inafanya kazi kama vile ulivyotengeneza kule katika kompyuta. CNC machine inafanya kazi katika material tofauti tofauti. Kama hapa tuna material ambayo hii inaitwa acrylic, kuna material nyingine inaitwa alcohol bond, japo kuna material mengine kama ambao unaweza ukafanya kazi hizi hizi ambazo zinaonekana hapa katika material kama hizo. VETA Shinyanga tunatoa kozi hii ya muda mfupi au short course kama inavyoitwa. Ni kozi ya miezi 3 na ada yake ni 300,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu ambao wanataka kujua fani hii ya CNC waje kujifunza, kwa sababu teknolojia imehamia huku. Yaani badala ya kutumia, zamani tulikuwa tunatumia labda msumeno katika kukata vitu kama hivi, unakata, lakini jiulize kwenye matundu kama haya hapa utatumia kifaa gani uweze kutoboa hii? Lazima itakuwa ngumu na itakuchukulia muda mwingi katika kufanya kitu kama hichi. Lakini kwa CNC mashine ndani ya dakika 20 unaweza kufanya kitu kama hichi na ukakimaliza bila shida yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana VETA Shinyanga.
Na sasa nipo kwenye banda la bidhaa za ngozi, nguo pamoja na mavazi kwenye maonyesho haya ya 49 kibiashara ya kimataifa ya Sabasaba, na hapa nipo na mwenyeji wangu. Hii ni ngozi kwelikweli, hii ni ngozi.
Hiyo ni ngozi, hiyo ni ngozi kweli kweli.
Kwa majina unaitwa nani na hapa unahusika kama nani pia?
Vizuri. Naitwa Hamidu Shabani na Hembe. Hapa ni nahusika nikiwa mwalimu wa bidhaa za ngozi toka chuo cha VETA Dakawa Morogoro.
Oh, na kwenye haya maonyesho ya 49 ya Sabasaba, kipi ambacho wanakikosa watu ambao watembelee hili banda la bidhaa za ngozi?
Oh, wanakosa vitu vingi sana ambavyo vinabuniwa na wanafunzi pamoja na walimu wa vyuo vya VETA Tanzania, na jitihada zinaendelea kufanywa kwamba vyuo vingi vya vilivyopo ndani ya nchi hii vimekusanywa ndani ya banda hili ili Watanzania waje kujionea na kufahamu VETA inafanya nini katika jukumu lake la ufundi stadi Tanzania.
Kijana ambaye anakutazama akitaka kujiunga ama akitaka kufanya hiki ambacho wewe umetuelezea mwalimu, anatakiwa apitie hatua gani ama afanye nini?
Yeye hatua ya kwanza kabisa ni kujisajili, na mtu anayetakiwa kujiunga ajue kusoma na kuandika, kisha akifika pale yeye hayuko tupu, ana kitu cha kufanya, manake ataanza kufundishwa, atafikia hatua kama hii, kwa sababu kuna ngazi kwa ngazi kwa ngazi, atafikia daraja kama hili, na hatimaye yeye ataweza kufanya biashara zake mwenyewe wakati anasubiri kuajiriwa. Basi uchumi wa kwao utapanda na nchi pia itapandisha uchumi wake na kupunguza umaskini.
Swali la uchokozi, bidhaa zinashikika hizi, sio tunakuja hapa tunakimbia na uliza bei, zinashikika hizi, zinabebeka, rahisi tu,
Hizi zinashikika na yani zinabebeka yani kawaida kabisa
bana, zinashikika na zinabebeka hizi. Kwa hiyo tuje tutembelee kwenye banda hili la bidhaa za ngozi hapa kwenye maonyesho ya 49 kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Kuna wale wapishi wa mwenzangu na mimi, umeingia jikoni hapa, kuna nepron nzuri na za bei rahisi pia. Bado nipo kwenye banda hili la bidhaa za ngozi na nipo hapa na mwenyeji wangu mama mtaalam kabisa. Jina lako na kitu ambacho unakifanya hapa kwenye hili banda?
Mimi kwa jina naitwa Veronica Gabrieli, mwalimu kutoka chuo cha VETA Mwanza, mwalimu wa ubunifu wa mavazi.
Na kuna ugumu wa urahisi namna gani mtu ambaye anakutazama akitaka kujiunga ama kufanya kama hiki ambacho umetuonyesha hapa, mavazi ni mazuri kwelikweli?
Yaani ni urahisi sana kwa sababu sisi kwanza mafunzo yetu tunatoa kwa watu wote. Haijalishi kwamba wewe una umri gani, una elimu gani. Tumeenda mbali zaidi kwamba tunatoa na kwa wenzetu wale wenye mahitaji maalum.
Oh, ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi ni fursa kwa watu wote. Na ukiangalia kwa mfano kama utengenezaji wa mavazi, ni kwa kila mtu anaweza katengeneza.
Na vitu vipo.
Na vitu vipo na vinaonekana.
Na wateja wakubwa wapi ambao wanakuja kuulizia hapa kwenye hili banda ambao wanakuja kulitembelea mara kwa mara? Nilikuja niona utitiri wa watu hapa, inabidi tuwaambie bwana, tupisheni kidogo tufanye jambo kwanza.
Ndio, yani hapa mavazi kwanza walikuwa hawajui kama tunatengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi kufika kwetu hapa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba tumewaonyesha watu kwamba kazi inayofanyika VETA ni kazi ambayo inaonekana na ambayo inasaidia Watanzania na watajikwamua kiuchumi.
Hakika lango hili limenifungulia maarifa mengi pamoja na ufahamu wa maonyesho ya 49 ya kimataifa kibiashara maarufu kama Sabasaba hapa katika jengo la VETA. Hakika hii ni fahari ya Tanzania. Mimi ni Idi Longa, hii ni Ndalini Media, sisi popote tunakufikia.